Mbunge wa viti maalumu mkoa wa Singida Shairozi Matembe ameendelea kuboresha huduma za elimu kwa kutoa msaada wa kompyuta na printer kwa sekondari ya Ilongero mkoani humo. Matembe ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na afya, Juni 2 mwaka 2020 amekabidhi msaada huo kwa mkuu wa wilaya ya Singida Daniel Muragili, ikiwa ni ahadi na mikakati yake ya kuboresha utoaji wa elimu mkoani humo. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, Matembe amesema ni wajibu wake wa kuwaletea maendeleo wananchi na kuboresha huduma mbalimbali za kijamii.
Kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anazozifanya za kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Lakini pia nampongeza kwa uongozi wake makini, wenye maono na wa kizalendo. Kwa kweli maendeleo haya unayoona katika mkoa wetu wa Singida ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii nimekabidhi vitendea kazi katika shule yetu hii ya sekondari Ilongero, wilaya ya Singida vijijini. Lakini lengo kuu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameboresha elimu katika mkoa wetu, lakini na kwa Tanzania kwa ujumla. Ninampongeza sana. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Singida, ninaomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amewafanyia Wanasingida. Na Wanasingida wamenituma nimwambie kwamba kwa kazi hii nzuri aliyoifanya kamwe hawatamsahau, na 2020 watakuwa naye bega kwa bega. Lakini pia nimpongeze mkuu wangu wa mkoa Dr. Rehema Nchimbi kwa kazi nzuri anazozifanya. Ni mama imara, mama shupavu kwa kusimamia vizuri maendeleo ya mkoa huu wa Singida. Maendeleo haya unayoona katika mkoa wetu wa Singida ni kwa sababu amesimamia vizuri na amehakikisha rasilimali fedha tunazozipata katika serikali kuu zinatumika ipasavyo. Ninampongeza sana. Msaada huu unagharimu kiasi cha shilingi milioni 9,700,000, na kwa kweli na ni matumaini yangu kwamba utasaidia sana wanafunzi kujifunza sayansi na teknolojia, ukizingatia kwamba sasa hivi tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia na dunia imekuwa kama kijiji, na kwa kweli tunaunganishwa na mitandao. Sasa nimeona ni wakati mwafaka wa kuleta msaada huu nikijua kwamba utaweza kuwasaidia, lakini pia kwa sababu tuko katika mapambano dhidi ya corona, walimu wataweza pengine kukaa na kujipanga kuona kama wataweza kuwasaidia wanafunzi namna gani ili wanafunzi walioko majumbani waendelee kujifunza.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya Singida William Nyalandu akipongeza jitihada hizo alikuwa na haya ya kusema.
Lakini staili ya utendaji wako wa kazi, uwakilishi wako wa vikao kwa wanawake wa mkoa huu na utoaji wa huduma katika maeneo yanayogusa eneo kubwa la wanawake, nasema wewe una akili kubwa. Unajua Aisha Rose, nimeangalia misaada anayotoa. Mara kwingi unamsikia ametoa msaada kwenye hospitali ama kwenye kituo cha afya ama kwenye zahanati. Na kwa kweli idadi kubwa ya wanaopata huduma huko ni akina mama na watoto. Wewe una akili sana wewe mtoto. Kabisa. Lakini eneo la pili, unaangalia shule zetu za msingi na shule za sekondari. Lakini ukiangalia shule za msingi na sekondari, walioko humu watoto wa kike wako chungu mzima, na inawezekana kwenye shule nyingi unakuta watoto wa kike wa maeneo mengine unakuta ni wengi zaidi kuliko wavulana. Jamani, mpigeni mtoto huyu bwana.